Huko juu studio wanasema kwamba wewe ni mrembo sana. Sawa. So Nancy, ulikuwa umefika mahali unasema kwamba ukaekewa mkuki.
Nikaekewa mkuki.
Ehe.
Sasa mzee venye alikuja kuweka mkuki, nikaingiza kwa nyumba.
Mm. Mm.
Venye niliingiza kwa nyumba, si akakuja juu ameshakuwa sasa kama kawaida.
Kama kawaida. Mhm.
Sasa akakuja asubuhi akaenda, akakuja tena hiyo siku ingine nikachukua mkuki. Sasa venye nilichukua mkuki mimi nikaenda kuchunga. Sasa nikapata mimba ya mtoto wangu wa pili.
Wa pili. Mhm.
Sasa venye nilipata mimba ya mtoto wa pili nikaanza kutapika, nikaona hiyo ama ni ile kawaida ile ingine. Sasa mtoto amekuwa mkubwa, nimewachia huyo bibi yake mkubwa. Sasa mimi ninaenda kuchunga mbuzi. Juu nimebeba mtoto mpaka akakuwa mzito. Saa ingine unabeba unasikia hadi kifua inawaka moto.
Mm.
Unalala chini, nikaona siku ingine mbuzi ikapotea, nikachapo sana. Sasa nilikuwa nimezaa.
Ukiwa na mimba ama ukiwa ushazaa?
Sasa nikamwambia mtoto ni mzito, kujaribu kukimbiza mbuzi, si kujua venye ilichanganyika na yenyewe, mbuzi ikaenda.
Mm.
Nikamwambia mbuzi tena ikipotea hata wa upotee.
Mm. Mhm.
Sasa nikakuwa ninaacha mtoto ninaenda. Sasa nikaanza kutapika tena, nikaanza tumbo ikaanza kawaida ikafura.
Mimba ya tatu.
Mimba ya pili, si ya tatu, ya pili.
Mm. Mhm.
Penye sasa hiyo mimba ya pili nikafika mahali nikasikia uchungu, nikakuja nikaambia mama, kawaida hawa ndio madaktari. Ukikuja tu wanakusaisha wanakuweka kwa ile kanyumba kale. Nililala tu na hiyo mtoto mwingine.
Mm.
Nikazaa mtoto wangu huyo wa nini alikuwa kijana.
Mm.
Sasa nikakaa miezi 3. Penye nilikaa miezi hiyo 3, sasa nikaanza tena kuchunga mbuzi. Mtoto kawaida unachinjiwa kambuzi, hiyo mbuzi unachinjiwa wanakausha kangozi ndio utabeba nayo.
Ndio hiyo ngozi.
Na huyo mwingine kananunuliwa kachuka juu kameanza kutembea na nikasichana.
Mm. Mm.
Akafungiwa kachuka na kaskati. Kaskati wanaenda kununua tu skati unakaa tufiriria, ama huyu mama mkubwa akinunuliwa shuka anakata anachona.
Mhm.
Sasa akichona inakuwa kaskati anachonea mtoto na kaleso.
Mm.
Mtoto amebaki nyumbani. Sasa hiyo mwingine nikasaka kijana. Sasa hako kalikuwa tu kanafungo kangoi tu.
Mm.
Kanafungo tu kangoi juu nika kijana. Kanatembea tu uchi bila manguo juu hiyo ni kijana.
Mm.
Mtoto msichana ndio shida, afadhali afungiwe hata kashuka kajifunike.
Mm. Mhm.
Sasa nikaendelea na kuchunga, ninaenda nachunga na kuja jioni, ninaenda nachunga na kuja jioni. Mtoto akakuwa mkubwa, nikaachia huyo mama mkubwa. Sasa venye niliachia huyo mama mkubwa, tena mzee akaendelea tu kawaida tena akalete mkuki. Kaeka kwa mlango. Venye ameweka kwa mlango, sasa ameona mtoto ametembea, amekuwa mkubwa. Kawaida nikashika tena mimba ya mtoto wa tatu.
Mhm.
Nilishika mimba ya mtoto wa tatu, natapika tu ukienda kuchunga, unachunga unakuja jioni, unakuja unakamua maziwa.
Mpaka ukazaa.
Ukikamua maziwa ndio watoto wapate kitu ya kukula. Watoto ni wadogo wanalia, lazima ukuje uchike hiyo mbuzi ukamue yote, upate at least maziwa yenye watapata kitu wa kukula, ama wenye utaachia maji yenye atakuwa kipeo kenye atakula, wanaekea tu maji na kaugali wanakula.
Mm.
Na huyu mzee hata kama ni njaa mko naye, hawezi uza mbuzi, pengine mulale siku 3, akiona watoto wanatapika maji, wanapewa maji ndio wanatapika, ndio atachukua mbuzi auze ndio waende wapi?
Mm.
Town. Na wakienda town wanaenda siku 4 ndio warudi.
Mm.
Kitambo hivyo akuje siku 4 mumetapika maji hadi unaenda kuchunga mbuzi, umesoea, unafunga tumbo na kamba paka imesoea. Paka sasa ikifika saa ingine unatembea, unakaa kama mtu mwenye unatembea, unaona mashilingi mingi, unaona kitu kama mwangaza mbele yako.
Huoni. Eh. Mm. Mm.
Unatembea tu yani unaona hadi giza, hadi ulale chini ndio unajielewa.
Mm.
Sasa hiyo kumbe ni njaa. Mzee akalete mahindi, kama ni mahindi ameleta, hiyo ndio mtakuwa mkikula. Kama ni unga, hiyo ndio mtakuwa mkikula. Na hakuna kusema ati mboga nini. Kuja ukamue mbuzi ndio watoto wapate kitu ya kukula.
Mm.
Sasa tukakaa hivyo, kafika siku moja, mtoto amekuwa mkubwa, hata huyu mwingine amekuwa mkubwa, bado tu ni kadogo, huyu alikuwa bado ni mdogo.
Mm.
Kafika siku moja, adui wakakuja. Fenya adui, unajua kwetu sasa mahali tunaishi ni mahali msituni, alafu watu kuna mahali tunaita landi.
Mm. Mhm.
Hii landi ni mahali venye sasa ninaona huku venye nilikuja hapa Kenya, unaona watu wamejenga laini moja, wameenda hivi, hizi manyumba kubwa kubwa inafuatana. Sasa kwetu inafuatananga hivyo, juu hakuna Nyumba ya mtu. Sasa wanafuatishanga hiyo tu nyumba mingi.
Mm.
Sasa adui venye wanakuja kwetu wanagonganga risasi katikati ya boma.
Mm.
Wakigonga wakikuja kutuvamia wanagonga risasi katikati ya boma.
Waliwavamia.
Sasa wakigonga risasi katikati ya boma, sasa nyinyi mukisikia tu marisasi wanagonga kama 20 wakiwa wamefuatanisha tu.
Mhm.
Sasa changanyikiwa. Kama ulikuwa huna nguo unaenda hivyo. Kama ulikuwa umelala utaamka kama umetoroka, umejua mali akuenda. Sasa wanagonga wanagonga mpaka unaona hizo vitu inakuja tu pimu, yaani inachoma mpaka nini nyumba juu.
Mhm.
Wanagonga tu katikati ya boma marisasi mingi hata karibu 30. Sasa we ukiamuka hakuna kusema mtoto wako ama nini, unajikata.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na watoto wadogo, hao mama wana watoto walitoroka, nikatengwa, nikaambiwa sasa wewe ujue venye utajiokoa.
Mm.
Nilichukua mtoto mmoja nikabeba kwa tumbo, mwingine nikabeba kwa mgongo, mwingine ako kwa mkono. Mama,
First born, second born, third born. Mm.
Sasa sisi wa mama wenye wako na watoto mnatengangwa.
Mm.
Juu mtu huwezi enda ukae na mtu na mtoto wako analia. Huyu mtu anaona kama ana risk maisha. Mnatengwa. Sasa watu wanatoroka juu mwenye hana mizigo anakimbia na kuacha hapo. Sasa tukaenda tukaingia mahali tukajificha tukalala msituni.
Mkiwa wangapi? Wengi?
Tulikuwa wengi kama 20 wenye walikuwa na watoto. Tukatengwa tukalala msituni.
Mm.
Venye tulienda tukalala msituni, adui venye marisasi tu inalia tu, inalia tu, inalia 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 usiku yote.
Mm.
Kufika kitu kama saa 9 kwetu mahali ikienda, kuna wenye wanakujanga baadaye kuokota kenye ilibaki.
Mm.
Sao ndio wanakujanga kuua watu. Wenye wanakuja kuangalia kama kuna watoto wa mbuzi walibaki, wafungulie saa wakifagia.
Mm.
Wale wengine wanaenda na mali, kwanza hao wengine wanakuja wakifagia. Kama ni mzee alibaki ama nini anauliwa. Sasa wakakuja wenye wanafagia, wakasikia watoto wanalia. Wakakuja wakagonga risasi juu ya miti, tulikuwa ndani ya miti na ni kichaka ndani ya miti.
Mm.
Wakagonga risasi juu, kugonga risasi watoto wakaanza kulia. Juu watoto ni wengi wakastuka, unajaribu kunyamazisha mtoto, mtoto hanyamazi. Hadi unabidi sasa unanyonga mtoto, unaona ni kuua tena ndio unaua, unanyonga ndio asilie, ndio anyamaze.
Yeah, huwezi mwambia shh. Oh no. Anyamaze.
Juu sasa wananyongangwa ama unabeba, ukibeba hiyo mtoto unainamisha mguu. Unainamisha mguu hivi iende juu, ndio akijaribu kulia hawezi lia. Sasa kichwa iende chini. Sasa ndio asilie. Sasa najaribu kuinamisha mtoto, mtoto tu bado analia. Kumbe adui wameshafika, wameshajua hapa. Walisikia sauti ya watoto wakazingira miti. Walikuwa watu wengi sana.
Mm.
Wakakuja wakasema sasa nyinyi mambo ni mawili.
Mm.
Kama mtakubali mfanye kenye tunataka ama mkufe na watoto wenyu.
Mm.
Sasa tukasema baada tukufe, wacha tukubali.
Mm.
Wakatuchika cha nguvu. Unashikwa uko na watoto hapo, unaambiwa fungua mtoto. Na si atika nini tafadhali, unatolewa mtoto anarushwa huko.
Mm.
Hata kama ni mawe itamgonga kwa kichwa. Mtoto anarushwa, anarushwa na wewe unashikwa cha nguvu.
Mm.
Ukashikwa cha nguvu. Sasa mtoto wangu huyu mtoto wangu mkubwa alikuwa na miaka 5, akalia. Sasa venye aliona nimeshikwa na mtoto mwingine amerushwa, mwingine amerushwa, akaanza kupiga nduru. Kupiga nduru, mtoto akapiga nduru, kupiga nduru, akaambiwa nyamaze, akakataa, nyamaze, akakataa. Kijana mmoja na alikuwa mdogo sana, alishuti mtoto. Venye alishuti mtoto, mtoto akaanguka, akaachilia damu na mdomo. Sasa kuachilia damu na mdomo, nikasema sasa hii ni mambo gani?
Alishuta akamuua.
Kamchiti akamuua. Sasa venye alimuua, sasa akanini, mtoto akaanza kumwaga damu na mdomo. Venye mtoto alianza kumwaga damu na mdomo, sasa wakasema sasa venye utafanya kama unaweza kula huyo mtoto, unaona venye unaweza kula ama hata wewe saa hii maisha yako ishe ukae kama huyo mtoto wako.
Mm.
Yaani sijui nikwambie nini Lulu, inabidi tu vumilie venye wanataka yote juu, hakuna taka yote juu, hakuna venye unaweza fanya. Sasa hata saa hii ukilia ama ufanye nini, unajaribu uvumilie na mtoto huyo ni wako. Unaona ameshutiwa mbele yako, unaweza fanya nini? Sasa unajaribu tu kuvumilia, hiyo kuvumilia tu unavumilia, wafanye kitendo yao wenye wanafanya, wanaenda.
Sasa hata mtoto mwingine ya mama mwingine tulikuwa naye tena, huyo akashutiwa akagongo tu, mama akanyamaza, akaambiwa unyamaza, kama mnajua kukula hizi watoto wenu mkule. Wakafanya kitendo wenye walitufanyia, hiyo kitendo venye walitufanyia, wakaenda tukawachwa hapo. Nikachukua sasa huyu mtoto, hakuna kwetu mahali unaweza sema unaweza sika mtu, hakuna. Huko ni msituni na si ardhi ya mtu, ni mali ni msituni kabisa. Unabidi tu mnachukua tu mtoto mnaenda mnatoa nini matawi, mnaficha tu ndani ya mti, mnachukua mawe mnaekelea juu na hizo majani mnaenda hapo. Sasa venye ilitulia, tukasema wacha turudi kwa boma, tuende tuone kama kuna watu walibaki. Walibaki kwa boma. Kukuja tukakuta hakuna kenye iko kwa boma, mali imeenda, kila kitu imeenda, hata watoto wa mbuzi.
Na mzee wako?
Mzee ameshauliwa, mzee aliuliwa kwa boma ya mbuzi. Venye adui alikuja, mzee alikataa kuenda juu ya mahali yake, akapigwa risasi, akashutiwa, akakufia hapo kwa mlango.
Ukapata maiti yake?
Nikakuta maiti yake. Sasa venye tulikuta na tulikuwa na wenye walikuwa wanakuja kuona watu wa bibi zake, sijui mahali walienda. Sijui bibi zake mahali walienda, venye waliokoa maisha yao hakuna mwenye mtu alionekana hata moja mpaka leo.
Mpaka leo.
Sasa venye sisi tulichukua tu nyasi na majani na mawe tukaekelea mzee. Venye tuliekelea mzee tukaacha hapo. Nikasema sasa mimi sina mali ya kuenda. Sasa mzee ndio huyu ameuliwa, mali imeenda. Sasa sina mbele ama nyuma, wacha nione kama nitaenda nikute wazazi wetu kama watakuwa wamerudi kwa boma. Wamerudi. Kuenda nikakuta babangu alikuwa mzee sana. Nikakuta babangu alishutiwa akakufa. Mamangu alikuwa amegongwa risasi ya mguu, mguu moja ilikuwa imelemaa, ni moja ndio ilikuwa, akagongwa risasi hapa mguu ikafunjika hapa yote. Mama kwetu hospitali ni mbali. Hospitali ni mbali, si mali mnaweza sema ati mtapeleka mtu ama nini. Mama akabulidi, venye mama alibulidi akakufa. Tulichukua tu mawe na nini na majani tukaekelea wazazi.
Ya mziki mnafunika tu.
Nafunika tu, nachukua mawe tu na nini, na watu ni wengi, si hata wao peke yao. Unaangalia wajirani hao tena wameuliwa. Watu ni wengi, mnaekelea tu majani mnaeka, alafu nyinyi mnahama hapo, mnaacha maiti hapo hivyo mnaenda.
So Nancy, ulijipata vipi Laikipia?
Sasa venye wazazi nilikuta wamekufa. Sasa kuna watoto wa mamangu wawili. Hawa ndio walirudi kuangalia wazazi venye walikimbia, walifuata watu, ndio walijiokoa. Sister yangu tulikuwa na sister moja, sikujua sister aliuliwa ama alienda wapi Mpaka leo hii sijui kama alienda akauliwa mbali.
Mpaka leo.
Hawa watoto wawili ndio mimi nilipata tu, aka katoto kasichana na kakijana, nikashikanisha na watoto wangu. Hata familia ama nini sikujua. Venye tulikaa tukaama hapo tukaacha maiti. Tukaenda sasa askari venye walikuja magari kubwa kubwa ya black venye walikuja kuokota watu wenye walibaki, tukawekwa kwa gari tukaletwa town Baragoi, kuletwa tukawekwa hapo kama wakimbizi. Venye tuliletwa hapo tukasemekana sasa wenye wanataka kuenda Laikipia museme. Sasa mimi nasikianga Laikipia ni Kenya. Nikaona sasa sina mbele na nyuma ama nini. Wacha tu juu sasa mimi sasa kwetu kama kitu kama una mali una chochote, hiyo ndio inakuanga maisha. Kama una hiyo wewe sasa una chochote juu sasa hiyo ndio chakula, hiyo ndio maisha, hiyo ndio kila kitu. Kabidi sasa nikasema wacha mimi niende nione Kenya. Kweli tuliwekwa kwa gari tukaletwa mpaka Rumuruti. Tukaletwa mahali inaitwa Olmaran, tukawekwa hapo katikati ya kijiji na ilikuwa bado ni msitu. Penye tuliwekwa hapo hivyo tukawekwa kama wakimbizi. Tukapewa nyumba. Kuna mama mmoja akanipea nyumba. Nyumba yenye tulipewa, tukapewa nyumba imejengwa na matope kando kando. Hii nyumba mvua ikinyesha inabomoka. Inaanza kubomoka. Nyumba inaanza kubomoka, mchanga inaanguka, mnaanza kuangukiwa na maji. Naangukiwa na maji. Sasa mama mmoja akakuja akaniambia, Nancy, hii watoto wako utasaidia aje? Nikaambia sasa mimi watoto hata wamezoea kukaa hivyo. Mama akatuletea manguo ya watoto, akaleta akanipea hadi nini skati moja.
Na viatu akaniletea.
Ulikuwa huvai viatu kabisa?
Sikuwa nimevaa viatu. Nilikuwa na viatu wa ngozi nilikuwa tumeshonewa hadi watoto. Na watoto walikuwa wamevaa tuchuka na kufungia hapa hivi. Sasa tuchuka ndio watoto walikuwa wamevaa, hakuna manguo tulikuwa tumevaa. Kweli niliona hata watu ni tofauti, wako na manguo wamevaa. Hata siku ya kwanza kuvaa hiyo nguo ama ya ndani nilikuwa nasikia yani hiyo nguo hata ukivaa inakuoshaosha. Hiyo nguo unasikia yani uiko comfortable juu tumezoea kukaa hivyo free. Tumezoea kukaa hivyo free. Unavaa nguo unasikia kama ni joto juu tumezoea hata kifua inakaa hivyo, bado ufunge kashuka unaona uko sawa. Huyo mama akatupea manguo ya mtoto. Ya watoto, venye alipea manguo ya watoto na hiyo nyumba akanisaidia. Ikafika mahali nikagonjeka. Venye niligonjeka sasa, unajua siku ile nilijifungua, hao mama walinikwarusa na hizo vidole na nini, nikaanza kuumwa na tumbo, nikaanza kubleed. Sasa venye nilianza kubleed, nikashindwa ni nini. Mama akaniambia, Nancy, unaweza kufa uacha watoto na una hata mwenye utaachia watoto. Umewahi hospitali? Mimi nikaambia mimi sijui hospitali ni nini, juu kwetu hatujawahi enda hospitali. Na hata watoto tunajuanga, hata mtoto akigonjeka unaenda unachukua miti, una nini, unachukua miti hiyo unachamcha ama unaweka maji na kaa siku 3 unakunywa, inakuwa kali na unapona. Nikaanza kubleed kabisa, nikaishiwa na nguvu. Huyo mama akanipeleka. Hiyo siku ndio niliona hata madaktari wanavaa nguo yani tofauti. Unatolewa shindano unawekewa hapa kwa mkono, unadungwa kabisa. Unasikia uchungu, wanasikia yani. Wakanipima, wakaniweka mashini nyingine hapa kwa tumbo. Wakatoa karatasi zingine kama hii. Wakaniambia kuna kitu imemea kwa nyumba ya mtoto. Sasa venye waliniambia hivyo nikaambia sasa mimi sina pesa ama nini. Akasema juu una pesa ya kukunywa hizo madawa, utaambiwa ukunywe hiyo kitu ishe. Itabidi ukubali uchinjwe. Nikasema mtu anaweza chinjwa aje mwili? Akasema kuna venye itatolewa hiyo kitu kwa tumbo. Mimi nikaanza kukuwa na stress, nikaanza kulia, na mkinichinja sasa nikufe niache watoto na sina mtu wa kuacha, nitabaki na nani? Huyo mama akakuja akaniongelesha akaniambia, Nancy, Mungu wako, kubali utolewe hiyo kitu utapona. Nikaambiwa watanitoa aje ndani ya mwili yangu? Wakasema wanajua hawa ni wanaitwa madaktari, wanajua venye watafanya. Sasa huyo mama akakuja hiyo siku ingine akaniambia ni saini karatasi. Hii sijui, nikaambiwa tu ufanye hivi, nikafanya hiyo karatasi. Akakuja sijui dawa yenye alinidunga, nikafanyiwa operation, nikatolewa hiyo kitu, nikatolewa kitu ingine around hivi. Inakaa maji maji kwa nyumba ya mtoto, nikaoneshwa. Kuamuka nikakuta kila mahali ni uchungu. Tumbo hapa hivi ni uchungu, siwezi simama, siwezi fanya nini. Nikaanza kulia, nikashindwa ni nini. Sasa mimi nikaanza kuwa na stress, sasa watu wamenichinja, sitawahi tembea, sitawahi fanya nini. Nikaanza kulia, watu wakikuja kuona watu wake, mimi sina mtu wangu, ninalala ninaanza kulia. Mama akakuja akatuombea asubuhi, akaniambia Nancy, usikuwa na stress. Ni juu hiyo kufikiria tena, venye nilianza kufikiria kinonda ikaanza sasa kuchomeka, inaanza kumwaga maji. Akaniambia sasa ikimwaga maji hiyo kinonda ndio inapanuka, huwezi pona.
Na Nancy, kwa haraka haraka, manake kwa ajili ya muda, kwa hivi sasa unajishughulisha na nini? Najua umetoka Laikipia. Hii ni mara yako ya kwanza kuja Nairobi. Laikipia unafanya nini na watoto, na labda ungependa usaidizi wa aina gani?
Sasa Laikipia mimi mahali niko, huyo mama venye alikuwa anatusaidia nyumba, huyo mama alikuwa anaitwa Susan. Nyumba bado nyumba mwezi 4 hajanilipia. Sasa kunilipia nyumba, watoto wajaenda shule. Watoto wajaenda shule. Juu venye alichughulikanga watoto akaenda shule, ikafika mahali usaidizi yake, najua mtu anaweza kukusaidia mahali anaweza. Sasa venye ilifika hapo mahali anajiweza, sasa watoto hawakufanya mtihani, watoto kuishiwa na nini na manguo. Na sasa hata nyumba tulifungiwa nyumba.
Nyumba ni pesa ngapi?
Nyumba ni shilingi 3,500 Kwa mwezi venye alikuwa anatulipia.
kwa mwezi.
Juu nyumba yenye tulikuwa tunaishi ya mchanga ilikuwa inamwagika wakati ya mvua karibu.
Na unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya tu kazi kama kwenda kufua manguo, ukinipea kufua nguo huko Laikipia, ukinipea kufua nguo ama hata nikuoshee vitu Ni sawa watoto
Huko Laikipia. Unatumia sabuni lakini sasa.
unatumia sasa sabuni juu sasa nimejua saa ingine ninaenda kuosha vitu naosha na sabuni. Naosha na sabuni alafu akuje kama ni chakula atanipea, ninasaidia naye watoto.
Okay. Kwa mtazamaji labda angependa kusaidia, atakupata kwa nambari gani?
Juu sasa
Uko na nambari ya simu kwanza? Unakumbuka nambari yako ya simu?
sijui kusoma huyo.
Oh, hakusoma. Mtazamaji, nambari ya simu ndio hiyo katika runinga yako kwa hivi sasa. Anasema yeye hajasoma lakini anayo nambari ya simu ambayo ungeweza kuwasiliana naye. Kwa yule ambaye ameguswa na kisa cha Nancy ndani ya studio, ama kwa hakika ni kisa cha kusikitisha, na upande mwingine pia ni furaha wewe pia kuja Nairobi siku hii ya leo. Na pia ni bora nikwambie pia unaona Baragoi. Baragoi pia ni Kenya.
Ni Kenya. Mimi naona tu hapa ni tofauti, ninaona ya huku ni Kenya. Juu naona huko sijaiona, yani nimeona tofauti. Juu huko kama sasa Baragoi hatukuwa tunafungua ama nini. Nimeona huku ni tofauti. Juu kitu kama sasa kama hiyo kitu mnasema fat. Hiyo nilikuwa ninapewa na rafiki yangu naambiwa nitumie. Nikitumia ninarudi tena ninatoa ninaosha. Naambiwa ioshwe ati inatupwa. Sasa kitu kama nini kama hiyo ya kufunga mtoto, mimi nilikuwa natoa kwa mtoto wangu. Ninatoa ninaosha, inajikatakata inakaa sijui aje ninatupa. Sasa nilikuwa naona hiyo kitu kama hiyo hatujawahi tumia. Kitu kama hiyo hatujawahi tumia.
Pole sana. Haya, mtazamaji, kwa yule ambaye labda anajiunga na sisi kwa hivi sasa au amefuatilia kisa cha Nancy, ni kwamba nambari yake ni 0793 580075, 0793580075, na itakuletea jina Nancy Kerio. Nancy, pole sana, na nina imani kwamba kila kitu kitakuwa shwari kuanzia siku ya leo, mambo yatabadilika.
Juu sasa nikuambie kama sasa hawa watoto kama sasa huyu mtoto huyu wetu wa mamangu, sahii kama ni kama hata Mungu ana sababu hawa wazazi kuenda juu mtoto sahii angekuwa bibi. Angekuwa ameolewa sahii kwetu.
Ana miaka mingapi?
Ako na miaka 10 sasa na 2.
Kwa hivyo umempeleka shule, ataanza shule.
Sasa shule ataanza shule. Juu sasa kama kwetu angekuwa ameuzwa, wamepeleka mali wamemuuza.
Pole.
Juu sasa nilikuwa tu ninaomba watoto wapate tu kuenda shule, wasipite maisha yenye mimi nimepita. Wasaidike tu waende shule. Nijue tu hata kama nikipata hata kazi ya kufanya nisaidia watoto. Juu siwezi kuambia niko na nini ama nini, sina mbele ama nyuma, ama hata sasa nikikufa watoto ndio watajulisha wananchi Nancy amekufa.
Haufi leo, inshallah haufi leo. Kwa hivyo mtazamaji, tumepata kumsikia Nancy anasema kwamba anaomba usaidizi sana, kile ambacho alichokipitia yeye, basi wale watoto ambao waliweza kuokoa ambao ni ndugu zake pia na watoto wake wasikipitie, manake ni mila ambayo ama kwa hakika ni jambo la kusikitisha, ni kwamba ni mila ambayo bado inaendelea licha ya kwamba tuko karne nyingine hii, tuko katika masala ya utandawazi, na kitu cha kusikitisha zaidi anahisi kwamba Baragoi sio Kenya, na kukutaarifu tu kwamba Baragoi ni Kenya, ni uongozi tu unapaswa kutilia maanani, si ndio? Mtazamaji, napumzika kidogo, lakini ndani ya studio namuona tayari mwalimu Teacher Sila, kwa wale ambao mnamfahamu kupitia mtandao wa TikTok, tayari kisha wasili ndani ya studio, na pia vile vile na mtangazaji mwenza ambaye ni mtangazaji mdogo mtazamaji, pia yuko ndani ya studio. Kwa muda usiokuwa mrefu nitakuwa nao, kwa hivyo nakusihi usiende mbali.